Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katuwezesha tena kutukutanisha katika kipindi chetu hiki cha leo cha tafsiri ya Qur'an. Ni furaha yangu kubwa sana Mwenyezi Mungu kunipa wasaa mwingine wa kuweza kukutana na wewe mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe pamoja mwanzo wa kipindi mpaka mwisho. Na leo Mwenyezi Mungu akipenda tutazungumzia Suratul Bayyina na Suratul Zilzala. Kwa hiyo inshallah tuwe pamoja katika tafsiri hii, na kabla hatujaendelea tupate mapumziko mafupi, tusikilize hizi sura zikisomwa, alafu turudi inshallah tuwe pamoja mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Faliyatafadhal mashkura. Naam, wapenzi watazamaji, baada ya kusikiliza kisomo cha Qur'ani na kupata mapumziko mafupi, turudi tena tuendelee na tafsiri yetu. Na kama tulivyozungumza mwanzo ni kwamba leo tuna tafsiri ya Suratul Bayyina na Suratu Az-Zilzala. Ndugu zangu katika imani, tukianza na Suratul Bayyina moja kwa moja, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lam yakunil ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya ameanza kuelezea hali za makafiri, miongoni mwa makafiri wa ahlul kitabi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lam yakunil ladhina kafaru min alyahudi wan nasara, hawakuwa wale waliokufuru miongoni mwa Mayahudi na Manaswara, wal mushrikina, na wale ambao ni washirikina, mufariqina ijma'ahum, ni wenye kutofautiana na ni wenye kwenye kuacha ule umoja wao, watifaqihim, na makubaliano yao, ala alkufri, juu ya ukafiri, hatta yaatiyahum alburhanu wadhihun, mpaka ilipowafikia hoja zilizokuwa wazi, wa hujjatun jalia, na hoja ambazo zilizokuwa nyeupe kabisa, nyeupe zisizokuwa na shaka. Kwa hiyo katika hii aya tunajifunza kwamba makafiri, Mayahudi na Manaswara na washirikina hawakuwa ni wenye kutofautiana isipokuwa baada ya kuwa wamejiwa na ujumbe. Walipokuwa kabla ujumbe haujawajia, wote walikuwa wamekubaliana katika ukafiri, walikuwa ni kitu kimoja. Lakini baada ya ujumbe kuingia, hoja zikawaingia kwamba dini hii ni kadha wa kadha wa kadha, ndipo walipoamua kufarikiana. Kwa hiyo Mayahudi na Manaswara na washirikina wako tofauti, pamoja na kwamba wote ni makafiri. Kwa hiyo kuna kundi la Mayahudi na kuna kundi la Manaswara na kuna kundi la washirikina ambao wengine ndani yake si Wayahudi, wengine si Manaswara, lakini ni aina pia ya makafiri. Na chanzo cha kufarikiana baada ya kuwa walikuwa kitu kimoja ni baada ya kuteremshiwa hoja za wazi na kuelezwa kuhusiana na huo ukafiri wao. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia anaeleza hizo hoja zilizokuwa wazi zililetwa na nani? Asema rasulun minallahi, zililetwa na mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatlu suhfan mutahhara, akiwasomea vitabu vilivyotaharishwa, vilivyotaharika, au akiwasomea kurasa zilizotaharika. Ai wa hadha alburhanu alwadhihu, na hizi hoja zilizokuwa wazi, waljalia, huwa rasulun min indillah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, baathahu, aliyemtuma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaqra safhan mutahhara, akiwasomea vitabu vilivyokuwa vimetakasika. Kwa hiyo hawa watu baada ya mtume kuja wakatofautiana sasa, wakafarikiana wenyewe kwa wenyewe, na kila wengine wakaenda kivyao, lakini lengo ni kwamba makafiri mwanzo walikuwa wote ni kitu kimoja. Fiha kutubun qayyima, fiha kutubun qayyima, ay fi tilka suhufu, katika hizo kurasa, katika hicho kitabu ndani yake kuna vitabu fiha akhbarun sidqin wa ahkamin, ndani yake kuna habari ambazo zinazoelezea kuhusiana na hukumu mbalimbali za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ahkamun turshidu nnasa ila ma fihi salahihim wa rushdihim, ambazo zinazowaongoza watu wafuate yale ambayo ndani yake yana manfaa na yana manfaa kwao, lakini pia ni yanawaelekeza yanawaelekeza watekeleze yale ambayo yatakayowafanya wawe na salama katika maisha yao. Fiha kutubun qayyima wama tafarraqa alladhina utul kitaba, na hawakufarikiana, hawakutengana wale ambao waliopewa kitabu, illa min ba'di ma ja'atumul bayina, isipokuwa ni baada ya kufikiwa na ubainifu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu hapa akasema kuelezea kwamba lengo la kuumbwa watu, wameumbwa watu kuja hapa duniani kufanyaje, kwa nini wewe umeumbwa? Angalia hapa Mwenyezi Mungu anasemaje, wama umiru, na hawakuamrishwa binadamu, illa liya'budullah, isipokuwa ni kwamba wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mukhlisina lahu dina, wamtakasie kwake yeye dini, hunafaa, dini iliyokuwa ni salama, iliyotakasika, ambayo inakiuka na kupinga yote yanayoabudiwa kinyume cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayuqimu salata, na wasimamishe swala, wayutu zakata, na watoe zaka, wadhalika dinul qayyima, na kufanya hivyo ndio kusimamisha dini. Kufanya hivyo ndio kusimamisha dini. Kwa hiyo dini inasimamishwa na vitu takriban vilivyotajwa hapa kama vitatu. Kitu cha kwanza ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu cha pili ni kumtakasia ibada Mwenyezi Mungu. Yaani ukimwabudu Mwenyezi Mungu usiabudu kwa lengo lingine isipokuwa uabudu kwa lengo la kupata thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ibada uifanye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, usifanye kwa ajili ya kutaka sifa, kujionyesha. Hapana, wewe unatakiwa umwabudu Mwenyezi Mungu, lakini ukimwabudu Mwenyezi Mungu umwabudu Mwenyezi Mungu kwa ajili yake yeye. Hiyo ibada iwe ni kwa ajili ya Allah. Alafu baada ya hapo yakatajwa mambo mawili, kusimamisha swala na kutoa zaka. Haya mambo yakitekelezwa haya ndio kusimamisha dini. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutaja hiyo akaendelea kusema innal ladhina kafaru min ahli alkitabi, hakika wale ambao waliokufuru miongoni mwa ahlul kitabi. Ahlul kitabi Waislamu ni Mayahudi na Manaswara. Mayahudi na Manaswara, hawa ndio ahlul kitabi. Walmushrikina, na washirikina wengine wa pembeni.
Ahlul kitabi, hakika wale waliokufuru katika ahlul kitabi, Mayahudi na Manaswara na washirikina. Hapa katika mashirikina ni wale ambao si Waislamu na wala sio Manaswara wala sio Mayahudi. Kwa hiyo humu katikati kuna mawathanijina, kuna wengine wamevaa vazi la Uislamu lakini ni washirikina, wote hawa ni makafiri. Kuna wengine si washirikina wala si Mayahudi wala si Manaswara, hawana dini hawa wenyewe wanajiita hawana dini. Hawa ni sijui tuseme ni wapagani. Umeona, wote hawa wanaingia katika kundi la washirikina. Bi maana mushriki ni yoyote ambaye si Muislamu, na mwingine pia anaweza akawa ni Muislamu lakini anafanya matendo ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kwa hiyo anaingia katika kundi hilo. Innal ladhina kafaru, hakika wale ambao waliokufuru, min ahli alkitabi, katika ahli alkitabi, wal mushrikina, na washirikina, wote hawa fi nari jahannam, watafikia katika moto wa jahannam, khalidina fiha, wataishi humo katika moto wa jahannam milele. Ulaika hum sharrul bariya, hao ndio viumbe wabaya. Ai maana yake innal ladhina kafaru min ahli alkitab, min alyahudi wan nasara, kwa wale waliomkufuru Mwenyezi Mungu miongoni mwa Mayahudi na Manaswara, wal mushrikina, na washirikina, yadkhuluna yawma alqiyama, siku ya kiyama wataingia fi jahannam, katika moto wa jahannam, makithina fiha abada, wataishi katika huo moto wa jahannam milele, hamna kutoka. Ulaika hum sharrul khaliqa, hao ndio viumbe wabaya. Likufurihim billah, kwa sababu ya kumkufuru kwao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa takdhibihim lirusulih, na kukadhibisha kwao mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuwe makini ndugu zangu katika imani, tusije kujikuta tunafanya ibada, tusije kujikuta tunaishi katika hii dunia hatufanyi ibada, hatumwabudu Mwenyezi Mungu, hatumpwekeshi, badala yake tukifa tukaenda kuingia katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo haya makundi yaliyotajwa hapa, yametajwa makundi matatu katika makundi ya watu wa motoni. Kundi la kwanza ni washirikina ambao ni Mayahudi, kundi la pili ni Manaswara, na kundi la tatu ni washirikina. Washirikina hapa ni watu ambao si Mayahudi, si Manaswara wala si Waislamu, bali ni washirikina kwa sababu hawamwabudu Mwenyezi Mungu kwanza. Lakini jambo la pili, wengine wanamwabudu Mwenyezi Mungu lakini wanamshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote. Wakuta mtu anafanya ibada lakini kavaa hirizi kwenye mkono, mwingine anafanya ibada kaweka hirizi kiunoni, mwingine anafanya ibada lakini ameweka mazindiko na madawa kwenye nyumba yake, eti kwa sababu watu wachawi wasiingie au wachawi wasimwangie. Zipo adhkari za kisheria ambazo dini yetu imeziweka, ambazo mtu akizifanya akadumu nazo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkinga na hiyo shari, ikiwemo kusoma Qur'ani au Qur'ani kusomwa katika nyumba, na hasa hasa Suratul Baqara na Suratu Ali Imran ni kinga kubwa ambayo inamkinga mtu na mashetani. Ama kuweka michupa kwenye milango, wengine wanadidimiza, wanazamisha kondoo mzima hapo tena akiwa hai, wengine sijui wamelalia sijui vitu gani. Yote haya ndugu zangu katika imani ni ushirikina. Kwa hiyo ukiwa katika hilo kundi, kaa ukijua Mwenyezi Mungu aepushie mbali. Ukifa kabla hujatubia, basi moja kwa moja wewe unakuwa ni katika watu wa motoni na utaishi humo katika moto, na wewe ndio kiumbe mwenye shari, kiumbe mbaya. Ulaika hum sharrul bariya, hao ni viumbe wabaya. Wapenzi wa Islamu, ukiona mtu ni mshirikina, mganga wa kienyeji, mshirikina huyu mwingine mchawi, hawa ndugu zangu katika imani ni watu wabaya, tunatakiwa tujiepushe nao. Kwa sababu mfano kama ubaya wa mshirikina, mtu akienda kwake na matatizo ni rahisi sana kugombanisha familia, kwa sababu anasema mtu fulani ndio kakuroga, wewe unatafuta mbaya wako bana. Yule jamaa unayeshinda naye pale kwenye kahawa akikuangalia unafikiria yuko vizuri pale, amekukalia vibaya yule. Kwa hiyo moja kwa moja, kwa sababu umeenda pale kwa yule mganga ukiwa na 100%, 100% kwamba kila tutakachokizungumza ni sawa. Kwa hiyo matokeo yake anazalisha uadui baina ya watu, mzozo, ugomvi, lakini pia su tafahum, maelewano mabaya baina ya watu, kisa kwamba mganga akasema kwamba yule mtu ni mchawi. Hayo ni matatizo na ni misiba mikubwa ambayo inakabili jamii nyingi za Kiislamu. Kwa hiyo nichukue fursa Waislamu kuwaeleza kwamba ukiwa na matatizo na umwa, nenda hospitali. Nenda hospitali. Ukienda hospitali utapimwa damu yako.
Utajulikana kwamba unaumwa nini. Ukienda hospitali utapimwa haja yako ndogo na kubwa, Mwenyezi Mungu akirimu, utajulikana shida ni nini. Ukienda kule utafanyiwa vipimo vingi, na haijawahi kutokea mtu kaenda hospitali kupimwa akaambiwa fulani amekukalia vibaya, fulani amekuroga, uoni wewe jana ulitapika, uoni jana ulifanya hivi, kichwa kilikuwa kinakuuma sana, kichwa sijui kinafanyaje. Yote yale jamani, wewe umeenda kwake anataka ale, anataka kula. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatakiwa muwe makini. Hawa tunaishi nao, lakini hum sharrul bariya, ni viumbe wabaya. Na ukija kwa huyu mchawi, kazi yake ni kutaka yeye watu waishi vibaya, watu wasiishi na salama. Kwa hiyo kazi yake anawafanyia, anawaroga watu, anawafanyia uchawi watu, anaruka, anafanya yote yale ni uchafu, kwa sababu mchawi hawezi kuruka mpaka aingie mkataba na mashetani, aingie mkataba na majini, wale ndio amrushe. Lakini sio hilo tu, anawarushia watu uchawi, anawarushia watu majini. Wote hawa ndugu zangu ni shiraru nas, ni watu wabaya. Na mahusiano baina ya uchawi na uganga wa kienyeji ni mama mmoja baba mmoja. Hao hao waganga wa kienyeji ndio hao hao wachawi wengine. Sasa ukiangalia jamii zetu wako wengi, mpaka imefikia kipindi waliyadhu billah, watu wanaweka mabango kabisa barabarani, mganga kutoka wapi huko, anatibu dawa za mapenzi, hela za majini, sijui nini, pete ya bahati, sijui yote haya ndugu zangu katika imani ni katika ushirikina. Lakini unakuta watu foleni, msururu kabisa kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram na Facebook na nini, unakuta matangazo tena. Walivyokosa adabu sasa, walivyokosa adabu, wanachukua Qur'ani wanaiweka pale katika yale matangazo yao kwamba miongoni mwa vigezo vinavyotumika katika kupata hivyo vitu ni Qur'ani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na huu ni utovu wa nidhamu wa Uislamu. Si utovu wa nidhamu tu, bali ni ukafiri wa Uislamu. Qur'ani hii imekuja kufanya ilaji, kuwatibu watu na maradhi ya nafsi ya maradhi ya nafsi ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Qur'ani imekuja kuwatibu watu, kuwatoa katika hilo janga. Wewe unatumia Qur'ani kuweza kuwaambia watu kwamba pesa za majini zinapatikana kupitia Qur'ani. Waislamu ndugu zangu, tuone, tuamke, tuwe macho. Hivi ni vitu ambavyo vinatudhalilisha sisi Waislamu. Imefikia kipindi mpaka kila shekhe anajulikana ni mchawi, kila shekhe anajulikana ni mganga wa kienyeji. Yaani wewe huwezi kuwa ni shekhe isipokuwa utakuwa ni mganga tu. Huu ni utovu wa nidhamu Waislamu. Sisi wenyewe ndio tunaudhalilisha dini. Yaani vitu vya kishetani, vitu vya kishirikina, unashirikisha maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi kweli wewe utakuwa uko salama? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuwe makini na tuwe macho katika hili. Kwa kweli ni udhalili mkubwa sana. Bwana mmoja mimi alinijia akaniambia bwana, mimi na matatizo na mke wangu bwana, nimekuja nataka unifanyie dawa. Nikamwambia dawa gani, matatizo gani? Ambia mke wangu bwana, saa zingine tendo la ndoa hatukutani mpaka nimpe hela. Saa zingine naenda polini mimi mwanaume natafuta kuni. Tatizo saa zingine nafanyaje, sijui nafanyaje. Kwa hiyo yani hatuelewani na mke wangu. Nataka unifungie huyu mke, ninachokisema ndo awe nakifuata hicho. Kwa nini kaja kwangu? Kaona kwamba mashehe ndo waganga wa kienyeji. Kaona mashehe ndo washirikina, watu wa kuchinja chinja kuku, kuku nyeupe, kuku mwekundu, njiwa, sijui nini, ni mashehe waliovaa vazi la ushehe. Sasa hivi ni kweli wewe unaweza ukasoma Qur'ani, unasoma aya za Mwenyezi Mungu kama hizi, innal ladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikina, na washirikina fi nari jahannam, wataishi katika moto wa jahannam. Unasoma aya kama hizi alafu unafanya huo uchafu. Maana yake ni kwamba wewe haya huyaheshimu, haya huyataki, haya unayasoma, watu wanapita tu. Tena mwenyewe wenyewe wanavyojisomea wale wenyewe waganga. Nini bwana ufanyaje? Waislamu ndugu zangu katika imani, hawa watu tuwatelekeze. Tukiwatelekeza watakosa wateja na watatubia kwa Mwenyezi Mungu. Hilo la kwanza. Jambo la pili, washirikina hawa wanaposwalisha swala zao zinabatilika. Hawa washirikina hawa swala zao zinabatilika kwa sababu si Waislamu, wamekufuru. Na dalili ya kukufuru ni kutumia Qur'ani hii Qur'ani kuitumia katika ushirikina.
Bimaana kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu ni maneno ya kishirikina. Huu ni ukafiri wa Waislamu. Sasa tuwachomoe katika misikiti, sema tuwachomoe vizuri katika njia ambayo ni salama. Waweke, waitwe wazee wa kamati, wazee wa nini, waitwe bana, imamu wetu bana, wewe ni mtu wa ramli, wewe ni mpiga ramli, wewe ni mganga wa kienyeji. Imamu wetu bana, wewe unaragura, wewe ni mganga. Tena uganga wenyewe ndio ule wa kalamu wenyewe wanaita, maana wengine wanafichana majina, wanaita mtaalamu. Sasa bana, hiyo kazi yako haiendani na swala la ibada. Tunakuomba kwa roho safi tu, kabla ya matatizo mengine hayajatokea, uache kutuswalisha. Wewe uwe maamuma, ukija msikitini uswali nyuma, tutafute imamu ambaye swala zake zinakubaliwa. Waislamu tumwambie, tuvunje ukimya, kwa sababu imamu anaposwalisha ni mganga wa kienyeji, ni mshirikina, swala yake inabatilika, na sisi tunajua na swala zetu zinaharibika. Yeye anakuwa imamu vipi? Alafu mbaya zaidi ni kwamba siku ikipita hairudi tena, na zile swala zimepita, swala zinakuja mpya kesho yake. Hatuwezi tukaripresi zile swala zilizoharibika, hatuwezi tukazirudisha zile swala zilizopita. Tutaishi katika mazingira hayo na shekhe huyu mganga wa kienyeji anayopiga ramli mpaka lini? Swala zetu zitabatilika mpaka lini? Ina maana wewe hii swala huioni kwamba ina msingi katika maisha yako? Huoni kwamba ndio sababu ya kuingia peponi? Hapa Mungu anasema wama umiru, wama umiru. Mungu anasema wama umiru, hawana wanadamu hawakuamrishwa chochote illa liyabudu llah, isipokuwa umwabudu Mwenyezi Mungu tu basi, wasifanye kitu kingine. Tena wamwabudu Mwenyezi Mungu mukhlisina, wamtakasie ibada Mwenyezi Mungu, bimaana wafanye ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya Allah. Lahu dina, kwa Mwenyezi Mungu dini yake hii, dini ya Waislamu ya Mungu hii. Asa wayuqimu swala, katika hiyo ibada sasa, wayuqimu swala kwanza kabisa imeanzwa wayuqimu as-swala. Ibada ziko nyingi, ibada ziko nyingi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anaifafanua ibada, anasema ni jina lililokusanya kila anachokipenda Mwenyezi Mungu na kukiridhia, hiyo ni ibada. Lakini Mwenyezi Mungu katika aliposema ibada akaanza kuchambua zile muhimu, wayuqimu swala, akasema wasimamishe swala. Leo hii tusimamishiwa swala na mganga wa kienyeji, mpiga ramli, tunamjua, tumekuwa tunamuona, yeye ndio imamu wetu. Hivi wewe ibada zako unamswalia nani? Bado umeridhika? Bwana unajua yule bwana shemeji yangu, yule ni mkwe wangu, yule bwana baba yangu mdogo. Baba yangu mdogo atakuja kukujibia maswali kaburini. Baba yako mdogo atakuja kukuzuia adhabu kaburini. Baba yako mdogo atakuja kukutoa katika moto wa jahannam utakapokuwa unaungua siku ya Kiyama. Kwa nini tunafanya mijamala katika mambo ambayo yanaambatana na ibada zetu? Ukiangalia sana utakuta hatuna elimu. Shida ndio hiyo hapo. Lakini ndugu zangu katika imani, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Washirikina wote wakifa kabla hawajatubia wataingia katika moto wa jahannam. Tena watakusanywa manaswara, Mayahudi na hao washirikina. Tutaponaje Waislamu? Mimi nadhani la msingi Waislamu ni kufungua macho, tuangalie ule muda uliopita sasa, tuseme basi, turudi katika haki, turudi katika sheria. Wallahi inasikitisha, misikiti mingi mashehe wake ni waganga wa kienyeji, maimamu ni waganga wa kienyeji, wachinja chinja hasa watu wa kuchinja kuku, kuchinja njiwa, kuchinja mbuzi. Wataalamu wenyewe wanaitwa wataalamu, manake wanaogopa ile kuitwa mimi ni mshirikina. Hiyo ushirikina bana mbaya, wenyewe wanajiita wataalamu. Waislamu tumcheni Allah. Wallahi ndugu zangu, hakuna kilichobaki katika zama zetu isipokuwa ni hii swala. Na hii swala yenyewe kama tunaswalisha na waganga wa kienyeji hatuwezi kusalimika. Wewe huna udhuru siku ya kiyama wa kumwambia Mungu kwamba Mungu, mimi nilikuwa kadha kadha, nilikuwa dhaifu, siwezi kusema. Hama msikiti, hama msikiti.
Kama unaona huwezi hama msikiti, au ukiingia msikitini kama anaswalisha, msubirie amalize, alafu swali kivyako. Wallahi swala yako inabatilika, kwa sababu mshirikina ameingia mkataba na majini akakufuru, akatoka katika Uislamu. Na ndio maana wale washirikina walivyokuwa hawana hata adabu kwenye matangazo yao ya kiganga, wanaweka Qur'ani kuonyesha kwamba Qur'ani ni ya waganga, na hili Waislamu ndio wanatuchafua sisi. Wasiokuwa Uislamu katika matusi wanaotukana ni kwamba Uislamu ni uganga, Uislamu dini ya majini, Uislamu si dini ya nini. Vyote hivyo Uislamu umetakasika na hivyo, wote huo ni uchafu na hairuhusiwi. Someni katika Suratul Jinni mtakuta kauli za majini walivyosilimu walisema nini. Someni katika Suratul Ahqaf mtasikiliza msafara wa majini waliposikia Qur'ani walienda kufanya nini. Walisema ya qaumana ajibu da'i Allah, enyi watu wetu, majini wenzetu, tulikuwa tumepotea, itikieni wito wa Mwenyezi Mungu, wa aminu bihi, na muamini wa wito. Leo hii Waislamu asilimia kubwa ya maimamu katika misikiti yetu kwetu Afrika ni waganga wa kienyeji. Tena sio hilo tu kwamba wanaona kwamba ndio heshima. Utaheshimika vipi bwana? Mtu kabisa anaona kwamba ndio heshima, ndio kinga. Lakini wallahi kwa mnasaba wa maneno haya ya Mwenyezi Mungu aliyozungumza ndani ya kitabu chake, washirikina wote wataingia katika moto wa Jahannam wakifa kabla hawajatubia. Na Allah anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika Mwenyezi Mungu hamsamehi mja yoyote aliyekufa akiwa na dhambi ya ushirikina na hakutubia. Wayaghfiru ma duna liman yasha, wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu atamsamehe aliyefanya madhambi mengine kwa yule anayemtaka. Sio guarantee kwamba lazima usamehewe, lakini kama ni madhambi ambayo si ya ushirikina, kuna percentage fulani unaweza ukasamehewa. Allahu musta'an. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema innal ladhina amanu, hakika wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa amilu salihat, wakafanya matendo mema, ulaika hum khairul bariya, hao ndio viumbe bora, viumbe safi. Kwanza wamemwamini Mwenyezi Mungu, jambo la pili wakafanya matendo mema. Kwa hiyo imani na matendo lazima viende sawa. Huwezi kuwa mu'min halafu utendi, huwezi kutenda halafu ukawa sio mu'min. Yote mawili kwanza lazima yaambatane, yaende sawa. Na ndio maana tunasema baada ya kuwa ni Muislamu lazima uwajibike na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, uswali aqallu shay. Kisha anasema jazauhum inda rabbihim, malipo yao ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jannatun, watapata pepo, adinin, za milele, tajri min tahtiha al-anhar, chini yake kunapita mito mbalimbali, khalidina fiha abada, wataishi katika hiyo pepo milele. Radiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu amewaridhia, waradhu anhu, na wao wakamridhia Mwenyezi Mungu kwa vile walivyopewa. Dhalika liman khashiya rabba, ufalme huu, zawadi hizi, matunda haya, matokeo haya atayapata yule mwenye kumwogopa Mola wake. Hii Waislamu ndio Suratul Bayina, na haya ndio yaliyokuja katika Suratul Bayina. Moja kwa moja katika Suratul Zilzala, sura ya mtetemeko, sura ya mtikisiko. Mtikisiko huu unakusudiwa mtikisiko wa siku ya Kiyama, wakati ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataitikisa ardhi ili iweze kutoa vilivyomo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu kaanza kwa kusema idha zulzilatil ardu zilzalaha, siku ambayo ardhi itatetemeka mtetemeko wake. Wa akhrajatil ardu athqalaha, na ardhi ikaanza kutoa mizigo iliyomo katika ardhi ambayo ni watu na majini na kila kilichozikwa katika ardhi kitatoka. Waqala al-insanu ma laha, mwanadamu baada ya kutoka atasema hii ardhi leo ina nini hii ardhi? Waqala al-insanu ma laha, ay atasema wanadamu huu mtetemeko ni wa nini? Ma sha'nu al-ardhi taharrak, ardhi ina nini? Mbona inatetemeka, inatikisika? Mwenyezi Mungu anasema huo mtikisiko sio wa bure. Yauma idhin tuhadithu akhbaraha, ni siku ambayo ardhi itaanza kuzungumza habari zote zilizofanywa, zilizotendeka juu ya ardhi. Kwa hiyo kila unachokifanya umejificha, kaa ukijua ardhi na kuona ni shahidi, siku ya Kiyama itaongea kwa kile ulichokuwa unakifanya. Kila unachokifanya chochote cha kheri, cha shari, kitazungumza, ya ardhi itazungumza siku ya Kiyama.
Bi anna rabbaka auhalaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameipa wahi iongee, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameipa amri iongee. Kwa hiyo amri ikitoka kwa Allah kwenye ardhi kwamba ongea, ardhi itasema. Subhanallah, Waislamu, wakati ardhi inazungumza yale tuliyokuwa tukiyafanya kwa siri, porini, msituni, makaburini, kwenye mapango ya mawe huko, mitoni huko, na sehemu zingine ya mahoteli, wale wazee wa kujirusha wale mahotelini, wakati ardhi itazungumza, wewe na mimi Uislamu tutakuwa katika hali gani? Hali nzito sana, nzito. Lakini bahati nzuri Waislamu, habari hii tunaelezwa bado tunapumua. Ni fursa hii ya kutubia na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaumaidhin yasduru nnasu ashtatan liyurau a'malahum, siku ambayo Mwenyezi Mungu anasema fi dhalika al-yawm al-azim alladhi tatazalzalu fihi al-ardh, katika siku ambayo ardhi itakuwa inatikisika. Yakhruju an-nasa min mawqif al-hisab, watu watatoka kwa ajili ya kwenda kwenye kisimamo cha kuhesabiwa, firaqan, yakiwa ni makundi tofauti tofauti, liyushahidu a'malahum, ili waweze kwenda kuona matendo yao ambayo waliokuwa wakiyafanya duniani. Yaumaidhin yasduru nnasu ashtata, ni siku ambayo watu watafufuka wakienda kwenye uwanja wa kufufuliwa makundi kwa makundi. Liurau a'malahum, ili waweze kuona kuonyeshwa matendo yao, yale matendo waliokuwa wakiyafanya. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yoyote aliyefanya ibada ambayo ina ukubwa wa kiasi cha dharra. Dharra ni kiasi cha mdudu chungu, mdudu chungu, sisimizi mdogo kabisa, au ile punje ya mtama ndogo inaitwa dharra. Mtu mwenye kufanya kheri kiasi cha huyo mdudu, basi ataiona hiyo kheri. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na yoyote mwenye kufanya shari kiasi hicho cha hicho kijimchanga au kijipunje cha mtama au kiasi cha mdudu chungu, pia naye hiyo shari ataiona hiyo siku. Maana yake hiyo siku hakuna atakayefichwa, hakuna atakayepunjwa, wote sawa kwa sawa kutokana na juhudi na matendo yako. Tumwombe Mwenyezi Mungu katika siku hiyo itakayofika atupe salama. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunusuru na hali ya siku hiyo. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusamehe madhambi yetu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala turuzuku moyo wa kurudi kwa Allah na kutubia madhambi, na tunamwomba Allah atupe mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, haya ndio yaliyokuja katika Suratul Bayyina na Suratul Zilzala. Tumeyazungumza kwa ufupi, lakini ni mengi, na tukisimama kwa kila aya, yani utakuta kwamba ni muda mrefu ambao utachukua. Lakini tunasema kwa kuwa hatuwezi kuyafanya hayo, haya madogo tuliyopata tuyachukue na tuyafanyie kazi. Hii ni Qur'ani, ndugu zangu katika imani, ambayo imetelekezwa na watu wengi, wala haina kazi tena. Kwa watu wengi, watu hawana mpango nayo. Lakini ndugu zangu, ndio uhai wa nyoyo tulizokuwa nazo na ndio ufumbuzi wa matatizo tuliokuwa nayo. Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kuifuata. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.